Tunapokwenda Mkoleni ni pale unapokuwa una swali unalotaka kumuuliza Bi Hindu, alafu Bi Hindu anakupa ushauri wa hapa na pale wa nini kifanyike, nini kiwe.
Ndio.
Ehe.
Ah,
Basi ndo twende Mkoleni, hapa tuko na Flora.
mashallah.
Flora Loneka, ninaishi Kigamboni. Ningependa kuomba ushauri kwa Bibi Hindu kuhusu mahusiano. Nina rafiki yangu ambaye alikuwa ni kila kitu kwangu, namwambia siri zangu, ni rafiki wa kike, namwambia kila ishu yangu, lakini kwa sasa ninaona kwamba yani amebadilika, vile zile siri ambazo nilikuwa namwambia kuhusu mimi na mpenzi wangu, yeye amechukua kama fursa ya yeye kunichukulia bwana wangu. Kwa hiyo sasa hivi mahusiano yangu mimi na yeye hayapo vizuri tu kweli. Sasa ningependa kumwomba Bibi Hindu ushauri kwamba yeye kama yeye anaweza kunisaidiaje, kwa sababu yeye Bibi Hindu ni mtu wa makamu kidogo, najua yeye ana uzoefu mwingi wa mahusiano, iwe ni wa mapenzi au marafiki tu. Sasa ningependa anishauri chochote, kwa sababu mimi bado napenda kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na rafiki yangu na sipendi tugombane, japokuwa yeye ameamua kunichukulia bwana wangu.
Ndio hayo mahusiano mazuri.
Nani Flora huyo eh?
Flora huyo.
Sema Flora akutake radhi kwanza, kuombe radhi kwa
Mahusiano mazuri tena.
Sana lugha chafu.
sababu anasema una experience, una uzoefu wa haya mambo. Sasa uzoefu ina maana Bi Hindu na wewe ulishawahi kuchukua. Yaani nilikuwa namuelewa mimi sasa.
Amesema mambo ya mahusiano.
Ndio
Mambo ya mahusiano ni mengi.
ana uzoefu pia. Sasa nilipomsikiliza nikajua Bintu ana Bintu
Wewe usigeuze maneno. Bindu mwamjibu.
Ya mapenzi kwanza, mie nilikaa sijapata kukaa kitako, rafiki yangu amchukue mtu wangu.
mjibu. Ndio.
Na mtu wa mtu ukimwona hivyo hachukuliwi, labda una mapungufu yako.
Flora huyo.
Halafu kosa lako kubwa, ndio maana mnaambiwa watoto wa kike mkishakuwa lazima mpatiwe ngoma, mfundwe, mwambiwe.
Ndio.
Huwezi kumweleza mwenzio mambo yako ya ndani ya bwanako au ya mumeo. Sasa wewe zile radha zote saa ingine unamwambia mwenzio mwingine, babu mwanangu, si hivi. Wenyewe sasa hivi mnaona ndio show kuambizana. Kumbe yule naye anapata hamu, kumbe ndio maana namng'ang'ania, kumbe kuna vitu hivi, ngoja na mimi. Anakuzunguka mwenzio huu anakwenda kuchukua. Rafiki unaambia babu, kuna sale tutaikata vipi, mimi nimefiwa au kuna shida kadha, tufanye mchango tununue hiki, lakini hakuna haki ya kumweleza mambo yako ya ndani.
Ndio.
Na hayo yote ndio yanokuponza wenzenu na kuchukuliana na wanaume zenu.
Ndio. Tunatekwa sana, sana.
Atafanya kila la ghai, shemeji nini, basi njoo kama ndio mnywa mma, atajitia sikio kaka anywa mma imemkolea hata nyumbani hafiki, kila akimshika, huyu shemeji ngoja nimpeleke. Shemeji utafika nyumbani basi,
Anaenda kumdrop.
utaanguka.
Mtakuwa shemeji.
Basi pwa kaka chini, kamshika bega yeye ananyuruka utafikiri bigiji. Mwana kwetu huu katiwa ndani ya kijigari. Kapelekwa ndani, akiingia ndani pombe imemruka, amepigwa ngao amweleka. Mwana mmerahisi kashikwa hapa kakamatwa hapa, naona kwani anatuona nani? Hakuna lolote kwa mimi nimezaliwa naye yule. Si shoga tu. Mimi siku nyingi sana wewe sijui hivi na nini. Watoto sasa hivi wenzetu wanajua kuwataka wao wanaume. Sio sasa kwa mibwege. Basi mtu anachukuliwa. Lakini kosa lako mwenyewe kama ulivyosema mambo yote nilikuwa namueleza shoga yangu namwambie.
Kumweleza mambo ya.
Goma umempa mwenyewe, mwache alipige.
Uhondo.
Okay, yule dada Bi Hindu wa mwanzo yeye alitaka tu, sasa umeshamwambia vitu ehe, lakini alikuwa anaona unaviona inawezekana yeye na yule dada wakaendelea kuwa mashoga.
Flora.
Atakuwaje naye shoga yake kashakuwa shoga mnafiki huyo?
Shoga kashakuwa kizanzuruda.
Huyo.
Kashakuwa kizanzuruda.
Kizarubia mkungu wa tano kupalilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani aachane naye tu.
Haiwezekani. Achana naye ndugu yangu, leo kwa kufanyia hivyo kesho kutwa atakufanyia kubwa kuliko hilo.
Ndio.
Na we pia punguza mdomo wako kwa mashoga.
Haya, twende tumsikilize Isa.
Isa Awazi, natokea maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali na mke wangu. Tunaoana vizuri, tunakaa kisheria ndani, lakini sasa kwa kumpenda kwangu anifuate yale ninayomkataza, yeye hayafuati. Pengine kama mfano kavaa anavaa mavazi ambayo mimi sitaki avae, anavaa ovyo ovyo, mimi nikimwambia usivaa hivyo, nenda zangu kazini, pengine nikirudi yeye kavaa vile vile ambavyo mimi sitaki. Lakini sasa sielewi, yani kichwani mwangu, yani mtu kama huyo amekuwa mgumu sana kuelewa, yani na sielewi yani kwamba utanisaidia mawazo gani yani ili nipate ufunuo wa akili.
Ataka ufunuo wa akili.
Haya, mshauri hapo Isa.
Unanichekesha.
Bwana Isa.
Hayo mavazi yanokukera wewe ndani ya nafsi yako hutaki kuyaona machoni au ndani ya roho yako, anayapata wapi?
Eh?
Anayapata wapi?
Si katika bajeti anayopewa anayopewa na finya finya anaenda kujinunulia mwenyewe.
Kasinunuze mwenyewe. Ah, yumkini lazima mke anawekewa hisa kusema hii hapa ya chakula, hii hapa inaweza kutokea shida ndani.
Eh. Eh.
Sasa hivi watu wote wananunua vyakula ndani, ila ya mboga ndo anapewa, anashika pesa hii ya mboga au ya nini.
Mm.
Lakini leo wewe hiyo unamfungia na unamwambia hii hela yako ya nani hii ya nguo, sio kama anabania.
Mm.
Au wengine wanatoka hasa Jumamosi, mwisho wa mwezi tarehe 1, 2, 3, Jumapili, mke wangu shopping,
Ila
Mm.
eh?
Bi Hindu, wanawake wa sasa hivi tunanunua nguo zetu bila kununuliwa,
Wanakwenda,
Eh.
si ndio hivyo?
bila kupewa budget.
Lakini pesa si anaitoa yeye.
Pengine hata sio mwanaume anatoa si nini hiyo?
Sa unaipata wapi? Wewe utakuwa wewe mfanyakazi, huchomi kitumbua, huchomi muhogo, ufanye chochote.
Eh.
Hii nguo umekwenda nunua, umepata wapi?
Si ndio ameenda kununua mavazi ambayo mumewe hataki?
E, umepata wapi hiyo pesa
Si anafanya biashara au anafanya kazi?
kama hana biashara?
Sasa hayo ni mambo mengine, wewe mjibu huyo alichosema.
Ndio ninachomwambia ni kazi yake kumrudi mkewe, au kamata zile nguo chana, choma moto basi. Kama yeye hasikia amri yako, waite wazazi wake, mweleze, jamani, mke wangu namkataza mavazi haya, haya mavazi sio stara kwa mwanamke, mie siyapende, lakini hanielewi. Mie ndio mumewe, anomvalia mavazi haya nani? Na ninapokwenda kazini atavaa vingine, nikirudi ndo nitamkuta na mambo yake haya amejiweka hapa. Kuna uke na ume, kuna ndoa hapo? Eh?
Mhm.
Hakuna ndoa. Waite wazee wakae kitako, wamweleze, la kama hasikii, nimekuteni kwa ushahidi. Kila nitapomkuta akivua na choma moto mbele yake.
Mm.
Ehe, mpaka apate lile nilolitaka mie. Na maana ya ndoa kuridhishana,
Ndio.
Na kuelewana.
analotaka mke na kuelewana, analotaka mke mume ulisikilize, na analotaka mume na mke wewe usikilize. Inakuwaje unamvunja mumeo, unavaa nguo isiyotakiwa na mumeo hazipendi, unamvalia nani nguo hizo?
Ndio.
Mm.
Labda akapata kimchepuko chake mwenyewe.
Ah, ah.
Mapenzi huku nyumbani tena ndo ashaisha, huyu bwana anapata mapresha ya bure bwana Isa.
Wewe kaa kitako, ndo hiyo dawa ninokupa mie. Usimwache mkeo, jaribu kubadilisha tabia nyingine.
Yeye ndo
Pengine ana marafiki wanaomtia ushetani wanaovaa hivyo, jaribu kumuasa.
ah.
Mm.
Lakini hizo nguo wewe zikusanye zote, ziweke mahala pamoja, zichome moto mbele yake.
Kazichome moto. Kama naona wa ugomvi.
Na kama kapata kimchepuko kinamzizua nje huko.
Nenda aseme, aseme ndo huyo sasa, labda katosheka naye mie wewe basi, ndo maana fanya kusudi.
Eh? Ehe.